Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
La City Center, mkutano umekwenda vizuri na kwa amani na kwa utulivu, na vile vile nashukuru kamati ya wanasheria umetoa mwongozo wa kisheria, ajenda zilikuwa nzuri, na kikubwa labda watu wengi ambao wanachama wengi wanashindwa kuelewa ajenda za mkutano ulivyosomwa, hakuna mtu yoyote ambaye labda alitoa hoja yoyote, nyamaza kimya, wakakubali kama zilivyo. Na hata mwisho baada ya kuwasilishwa kwa ripoti ya wanasheria, mwenyekiti alichukua fursa ya kuuliza kuna hoja. Hakuna mjumbe yoyote kati yetu alikuwa na hoja tofauti. Ndio ndipo mwenyekiti akaita madua na kafunga mkutano kufuata taratibu zote na kanuni zote za mikutano yote, ndio ulivyo. Ila sema watu kila mtu anaongea kivyake, labda madukuduku yao walishindwa mwanzoni pale ambapo ajenda zinasomwa. Wangeomba kwa idhini ya mwenyekiti ajenda zao walizokuwa nazo ziingizwe ili tuzijadili kwa pamoja. Kweli kila mtu ana yake, hata mimi na yangu moyoni nayo sawa, ambayo ningetaka kuyazungumza, lakini kwa utaratibu siwezi. Kwa mkutano ni hayo tu.
Japo kuna watu wamekuwa wakilalamika kwamba hawakupewa nafasi baada ya kupewa hata ripoti kutoka kwa wanasheria, hawakupewa nafasi kuchangia maoni yao, lakini wewe kwako imekuwa tofauti.
Hapana, tuliulizwa, je, kuna hoja? Swali lilikuwepo, alikuwepo, lilikuwa mwandishi. Swali likuja, kuna hoja? Hakuna mtu yoyote alikuwa na hoja tofauti. Maana yake nini? Imepita. Maana hicho kikao cha harusi, mjomba, shangazi aulizwe, huyu atanuna kwa hivi. Huu ni mkutano wa kisheria, katiba. Tunakuwa na taratibu na sheria za mikutano. Kuna mtu yoyote ana hoja tofauti, kimya. Maana yake nini? Kwamba nimepita ile hoja ambayo iliwasilishwa, imepita. Hicho.
Haya maneno na kelele ambazo zinaendelea, unadhani zinatokana na nini haswa? Kama watu walipewa nafasi wakashindwa kuzungumza, lakini sasa hivi wameng'aka kweli kweli na kuwa wakali.
Unajua hapa ndani Simba, kusema ukweli, kila mtu ana laki. Wengine mwekezaji ana asilimia nyingi, labda zipunguzwe, labda viongozi hawafai, labda kuna hela zinaliwa. Yaani kuna vitu ambavyo havieleweki. Simba ni brandi kubwa, wawekezaji wengi wanataka kuwekeza Simba, pia watu wanalo. Umesikia kuna wawekezaji wengi tu wenye nguvu ya kiuchumi ambao wengine hawana nguvu ya kiuchumi, pia wanataka kuwekeza kupitia biashara zao zionekane kupitia Simba Sports Club. Nicho. Ila wanachama kama hiyo tunayo rohoni, wakati hoja zinatolewa pale mwanzoni, tungemwomba mwenyekiti hizo hoja pia atuwekee. Hatukufanya hivyo, makosa sisi wenyewe, tumsimlaumu mtu. Tushikamane wana Simba. Simba nguvu moja.
Bwana, shukrani sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.